Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na coach George Ambangile. Tutapiga naye story kwa kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwenye nchi yetu, na issue kubwa ni usajili wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali na wa ndani na usajili wa vilabu vyetu na aina ya ushindani ambao tunaenda kuona kwenye vilabu vyetu. Coach, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Ah, alhamdulillah, Mungu ni mwema. Sijui kwa upande wako.
Hai, sema mshukuru Mungu.
Bwana kocha, ni muda mrefu hatujapiga story. Tumeona mambo yalikuwa ni mengi, usajili umekuwa ni aina tofauti tofauti. Nataka umzungumzie Aziz Ki kwa udogo usajili wake na aina utambulisho wake. Unafikiri ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu kikubwa ndani ya kikosi cha Yanga?
Kiwedi kiudogo, hata mimi mwenyewe yaani hata usingesema ningemzungumzia kiudogo kwa sababu lazima niwe mkweli. Sipendagi kuwalisha watu vitu ambavyo naonekana muongo. Alafu wanaofuatilia mpira sio wajinga kiasi hicho, wana upeo mkubwa sana. Mchezaji ambaye nimemwona mechi mbili tu, alafu niuzungumzie kiukubwa kama vile nimemwona misimu miwili, ni uongo kabisa. Huo ni uongo na hiyo sio sehemu yangu mimi. Kwa mechi mbili hizo, na mechi mbili hizo ni kwa sababu kacheza na timu ambayo iko hapa Tanzania. Kwa hiyo nimeona performance yake katika hizo mechi mbili ni performance ya daraja la juu kwa hizo mechi mbili. Kwa hiyo nitaongea kwa kile nilichomuona katika hizo mechi mbili. Uwezo wake wa kutoroka safu ya ulinzi, safu ya kiungo cha ulinzi ya timu pinzani, uwezo wa kucheza katika maeneo ambayo ni hatarishi sana, nikizungumzia mita 25 30 za mwisho, akipokea mpira goli kalipa mgongo ama aliangalia goli ni hatari. Nafikiri hata magoli mawili yote aliyofunga ni magoli yenye ya aina mbili tofauti. Moja aliyofunga hapa kwa Mkapa, goli kaliangalia hivi, alikuwa 1v1 na Inonga. Goli aliyofunga kule Benini, kwa sababu walitumia uwanja wa kule Benini na kutumia Ivory Coast. Goli alikuwa amelipa mgongo. One touch ya pili mpira umetoka mguuni, bang, wavuni. Kwa hiyo ana tekniki nzuri, maono yake, anaona uwanja vizuri, kupiga pasi, ni playmaker ambaye nafikiri kama atakuwa anacheza kwa daraja lile ambalo nimemshuhudia katika zile mechi mbili, atakuwa msaada mkubwa kwa Yanga.
Ni chaguo sahihi kumtoa Yacouba na kumwongeza Aziz Ki?
Wewe kuhusu chaguo sahihi, nafikiri Yanga wana majibu sahihi, wameanalyze, lakini kama mimi ambaye na analyze nikiwa huku nje, Yacouba msimu huu nafikiri amecheza mechi mbili tu kabla hajaumia. Baada ya hapo tunajua nini kilichotokea, hajarudi tena uwanjani. Na nafikiri labda inawezekana madaktari wana majibu sahihi zaidi. Vipi kama amerecover sana, yuko vile vile. Kwa hiyo unamchukua mchezaji ambaye yuko fiti zaidi kwa mchezaji ambaye huna uhakika kama yuko fiti vile. Kwa hiyo sijajua Yanga wali analyze vipi, lakini kwa mimi ambaye siko ndani ya Yanga nitaotea tu kwamba inawezekana labda jeraha lake limeathiri sana kwa yeye kurudi tena katika ubora wake ule ule, na ndio maana hakucheza tena mpaka msimu unaisha.
Kibwana Shomari alikuwa ni msaada bora sana kwenye kikosi cha Yanga, akicheza mbavu ya kulia, akicheza mbavu ya kushoto. Lakini tokea amesajiliwa Jose Lomalisa, kuna watu wameshamweka pembeni na nafasi yake kwamba Lomalisa na Juma Shabani. Unaiona nafasi ya Kibwana Shomari kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, na kama ni ndogo, nini anatakiwa kukifanya Kibwana Shomari kumtoa Lomalisa ambaye ni mchezaji anaonekana kuwa na profile kubwa?
Kwanza siwezi kusema Lomalisa mchezaji wa kikosi cha kwanza kwa sababu hajacheza hata mechi moja ndani ya Yanga na hatujui kwenye pre-season Kibwana atamuonesha nini Nabi. Binafsi mimi naamini kila msimu unapoisha, unapoanza msimu mpya ni clean slate, kila mtu ana nafasi mpya. Kwa kila mchezaji wa Yanga sasa hivi ana nafasi mpya ya kumuonesha kocha. Hata Abdultwalib Mshery ana nafasi mpya ya kumuonesha Nabi kwamba mimi nahitaji ile jezi ya Diarra. Kwa hiyo kila mtu ana performance yake. Umuoneshe Nabi uwanja wa mazoezi kwamba mimi nastahili jezi ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sio tu Kibwana, kwa wachezaji wote kila mtu ana nafasi yake. Inawezekana kwenye pre-season Makambo akawa na performance nzuri sana na Nabi akaona hem, ngoja Mayele nimwanzishe Makambo afu nione. Afu bang, huyo anaenda shughuli yake. Kwa hiyo it's football. Hakuna mtu ambaye ameguarantee saizi nafasi. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana kila anachoweza kukionesha. Kwa hata Kibwana jukumu lake ni moja tu kama mchezaji. Nenda uwanja wa mazoezi, perform vizuri, mshawishi Nabi akupe jezi.
Tumeona Yanga wamemfungia milango kwa heri Yasin Mustafa, mchezaji ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana tokea ametoka kwenye majeruhi, tumemuona akipata nafasi acheze vizuri. Ni muda sahihi Yasin kwenda kupata changamoto nyingine kwenye kutofauti na klabu ya Yanga?
Kwa bahati mbaya hakuna mchezaji anayebaki katika klabu moja milele. Kila mchezaji atafika kwenye klabu, muda wake wa kuondoka ukifika ataondoka.
Inakuja, ujue mpira mchezo wa wazi tunauona, eh? Baada ya kuumia Kibwana ambaye alikuwa anacheza fullback wa kushoto, ilikuwa ni nafasi labda kwa Bryson na Yasini, lakini ukiona kocha mpaka anamrudisha Faridi Musa ambaye ni attacking midfielder kucheza fullback wa kushoto, inabidi nyewe mliobaki mjiangalie vizuri kwenye kioo. Yaani Faridi Musa karudi kucheza fullback ya kushoto, alafu sasa hivi tena Yanga amesajili beki mwingine wa kimataifa wa kushoto. Unajua kabisa mimi hapa chance ndo nazidi kuwa finyu. Kwa muda mwingine mchezaji labda anaona nafasi hapa sitopata na anataka kucheza, well it's okay kuama. Yani mimi naona sio shida kabisa, kwa sababu katika klabu yoyote ya mchezo wa mpira wa miguu duniani, yoyote duniani, watu wanaobaki milele ni mashabiki tu mpaka pale Mwenyezi Mungu atapochukua uhai wako. Lakini mashabiki ndio wabaki milele. Hata mwenye mali kwenye klabu anaweza akaiuza akaondoka. Roman Abramovich yuko wapi sasa? Kwa hata mwenye mali atakuja ataondoka, CEO atakuja ataondoka, mwenyekiti atakuja ataondoka, kocha atakuja ataondoka, wachezaji watakuja ataondoka, wanaobaki milele pale ni mashabiki. Na ndio maana saizi unaweza ukafanya research yako ukakutana na mzee ana miaka 80 ukamwambia shabiki wa timu gani, atakwambia Simba au Yanga ama Coast sijui nini. Yupo na miaka yake 80, lakini je, nikuulize, kuna mwenye mali ambaye amekaa kwenye klabu moja miaka 80? CEO, mwenyekiti, kocha, wachezaji. Kwa hiyo yani hata mchezaji, yani mimi sioni kitu cha ajabu, watakuja na kuondoka. Muda wako sahihi ukifika, kuna muda unakuwa sio sahihi, labda tu umekorofishana na kocha ama vipi, ama tu ofa kubwa imekuja ambayo klabu yako ameshindwa kujizuia kwenye hiyo ofa. Inawezekana bila hiyo ofa ungebaki, lakini hiyo ofa imekuja, watu wanaona bana, hii si hatuwezi kukataa ndugu yangu, tunaomba tu uende tukuuze. Kwa hiyo utaondoka. Haukuwa muda sahihi, ni kwa sababu tu yani klabu kwa wenyewe kwao haikuwa muda sahihi, ni kwa sababu bado wanakuhitaji kutumia, lakini ile ofa imewalazimisha kwa sababu wanaona hatutaipata hii hela kama hii, ndugu yangu, tunaomba tu uende. Kwa hiyo ni normal kwa wachezaji kumove, sababu Yasini mwenyewe kwani ameibukia tu Yanga ama hewani, katokea klabu nyingine akatua Yanga, alitokea nafikiri ni Polisi Tanzania, yes, akaibukia Yanga. Kwa hapo pia anaenda pia timu nyingine. That's football.
Yanga tumeona wamefanya usajili lakini katika eneo la ulinzi, la ushambuliaji sana. Katika nyuma watu wengi wanaamini uwepo wa Bangala kutamfanya arudi nyuma na Yanga hahitaji tena kumtafuta beki mwingine. Unaamini Bangala anatakiwa kurudi nyuma na Yanga kuachana na story ya kutafuta stoper mwingine kuja kuleta challenge kwa Bakari Nondo pamoja na Dick Job?
Tumia kile ulichokuwa nacho na kwa umakini. Na ndio maana hata katika, nikutolee tu mfano tu, hata katika makampuni ya kubashiri wana msemo wao, wanasema bashiri kistaarabu. Kwa watu hata kwa hali ya kawaida kwa maisha, hata kwenye vilabu hivi, tumia kistaarabu, tumia ulichokuwa nacho. Kama unaona sokoni hakuna beki ambaye mzuri unaweza ukampata zaidi uliokuwa nao, na una mchezaji ambaye anaweza akadrop kucheza kwenye center back na kwenye midfield pamesheni, kwa nini utumie hela tu pasipokuwa na sababu yoyote? Kwa sababu huyo mchezaji ambaye utakayemleta labda kwa mfano ni wa kigeni, utalipa labda signing on fee, utalipa mshahara, utamlipia kibali cha kufanyia kazi hapa, ni hela hiyo, umlipie sehemu rent, sehemu ya kukaa. Unaona jinsi inavyokuwa. Kwa kuokoa hii pesa yote, na una mchezaji anaweza kucheza center back na kwenye kiungo na wachezaji wa kutosha, kwa nini uingie sokoni?
Tumzungumzie.